Hakuna mashehe kabisa, kwa sababu kwa ulimwengu wa sasa hivi dunia inavyoenda, wengi wanaangalia pesa, ndio maana hata angalia watu wanaowazungumzia ni watu ambao wana pesa. Kwa ulimwengu.
Yes, mtazamaji wa Bongo 9, ni kwa mara nyingine tena leo tumeweza kufika nyumbani kwa Dr. Ruhana ili tuweze kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye anatufunulia kodi tofauti tofauti, na leo basi tukaona tuweze kumtembelea hapa nyumbani kwake, kazini kwake, kilingeni kwake. Kabla ya yote, Dr. Ruhana, kama utaratibu ambavyo upo, basi ungewapa salamu watu ambao wamekuwa wakifuatilia kupitia Bongo 9.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, mama zangu, baba zangu na vijana wenzangu ambao tunaendelea kushirikiana siku hadi siku. Wale ndugu zangu wa Nigeria, wale wa Kampala Uganda, Burundi, wale wa USA, wa Oman, namba yangu ya simu ni ile ile 0768247710. Lakini ndugu zangu, jasiri haachi asiri. Kwenye ulimwengu wa tiba, jasiri haachi asiri yake. Naam, Sheikh, karibu tuweze kuendelea Sheikh.
Dr. Ruhana, leo tumeweza kukutembelea hapa nyumbani kwake kutokana na vitu ambavyo tumeweza kuviona. Siku za hivi karibuni tumeweza kushuhudia watu ambao ni waumini wa dini mbalimbali, hususa ni mashehe, imeonekana kwamba wanapenda kutembea na trending. Kwa mfano, siku za hivi karibuni, juzi pamoja na jana, tumeweza kumshuhudia Sheikh Mazinge ameweza kumzungumzia Faisal Salum Toto, Faisal Abdalla Toto, Zanzibar Greatest. Tumeweza kuona kwenye siku za hivi karibuni Faisal amekuwa ni mtu ambaye ana trend kweli kweli. Kwa hiyo bwana Sheikh Mazinge ameamua kutembea na hiyo trend. Lakini vile vile aliweza kuzungumzia masuala ya Pacome Zouzoua alivyoweza kuumia, kwamba kuna watu walienda kumwombea dua, lakini vitu vingine vingi pia ameweza kuvizungumzia. Kwako Dr. Ruhana, kwako wewe, hiki kitu ambacho watumishi waumini wa dini mbalimbali wamekuwa wakifanya kupita na trending, unaona ni sahihi kwa watu wa dini ama wanakosea?
Sasa hivi hakuna mashehe, wale wote ni waganga wa kienyeji. Hakuna mashehe kabisa, kwa sababu kwa ulimwengu wa sasa hivi dunia inavyoenda, wengi wanaangalia pesa, ndio maana hata angalia watu wanaowazungumzia ni watu ambao wana pesa. Kwa ulimwengu wa sasa hivi huruma hakuna. Wewe ukitaka kuonewa huruma uwe na pesa. Watakuja wenyewe, si wachungaji, si mashehe. Wao wenyewe watakuja tu mmoja baada ya mwingine kukupigia magoti. Wale wanaangalia hela wale, misaada nini nini, hela, fedha. Kwa sasa hivi vijana tafuteni fedha. Msione watu wana nini nini, lakini sasa wale wote ni wafanyabiashara, wanaangalia hela. Naelewa vizuri shehe wangu?
Kwa kifupi, Dr. Ruhana, nataka kuniambia kwamba unaweza kusema kwamba wale ni machawa.
Ya, sawa kabisa yani. Yaani ukisema hivyo hujakosea, wale ni machawa. Ndio maana wanaowazungumzia ni watu ambao wana fedha. Kwa wanawazungumzia ili wanawapamba pamba ili akimuomba kwamba bana kuna harambee kitu fulani, bana naomba msaada kitu fulani, bana gari yangu ni mbovu. Bana shika milioni 5 hizi hapa, milioni 2 katengeneze gari. Si.
Kila ambacho anakifanya kinaleta picha gani kwa waumini wa dini zao? Kama ambavyo tunafahamu, viongozi wa dini unaweza kusema ni ma-icon, unaweza kusema ni picha. Waumini wataishi kutokana na vile ambavyo viongozi wao wanafanya. Unadhani picha gani inatengenezeka kwa waumini ambao wamekuwa wakiwafuatilia?
Tunakoelekea miaka 30 40 mbele, watu kuamini dini itakuwa ni changamoto kubwa sana. Dini imetengenezwa yani watu wamepambana kubwa sana, watu wameteseka sana kuipambania dini. Lakini tunakuelekea miaka 15, 30, 40 mbele, dini watu wengi, kuna watu wengi watakuwa hawaamini dini. Kutokana na viongozi ambao ndo ambao tunajifunza kutoka kwao, mambo wanayoyafanya ni changamoto.
Kwa mtazamo wako wewe kama Dr. Ruhana, unadhani ni kitu gani kiweze kufanyika ili kuzuia mambo kama haya?
Tumuombe Mungu tu, kwa sababu haya mambo kuyabadilisha ni kazi kubwa sana, kwa sababu wale ambao wameshikilia mpini, wameshikilia makali, ndo ambao wamekuwa ni watu wa hovyo. Je, walioko nyuma yao watakuwaje?
Kwa maana hiyo, kwa kile ambacho amekizungumzia Sheikh Mazinge kuhusiana na kumwombea dua Pacome Zouzoua aweze kupona haraka, wewe kama wewe unadhani hiki ni kitu sahihi ama kuna kodi ama za ndani zozote ambazo unazifahamu kuhusiana na swala hili?
Anaweza kawa yuko sahihi, lakini mimi kwangu mimi hayuko sahihi. Kwa mawazo yangu mimi hayuko sahihi. Kuna watu kibao wako Mloganzila, kuna watu kibao wako Muhimbili, hawana hata ndugu. Kwa nini umzungumzie si Pacome? Kwa nini umzungumzie nani? Ili mzungumzie Pacome ili kesho kuna shida milioni 2 milioni 3 akupe.
Dokta amemwombea dua aweze kupona Pacome.
Hakuna mtu ambaye amekataa kumwombea dua, lakini sio mara moja au mara mbili wanafanya hivyo vitu kwa hao watu. Kwani hamna watu wengine ambao wana uhitaji? Wapo watu ambao wana uhitaji. Viongozi wa dini sasa hivi. Sasa hivi unamcheki shehe tu, shehe bana na muhadhara sehemu fulani siku fulani naomba mje. Shehe anakuambia niwekee nitakuwa niwekee unitumie na mafuta milioni 1. Sasa ndugu yangu, kutoka Dar es Salaam hapa mpaka Kibaha mafuta milioni 1.
Kwa mantiki hiyo unataka kusema kama wangekuwa wanapenda kuwaombea dua watu, wangeenda pale Mloganzila, Muhimbili, waombee wagonjwa waliopo pale waweze kupona.
Hey, kama haupo kibiashara, yaani mimi nawaambia kila siku, kama unakuwa mganga kuwa mganga. Kama unakuwa mtu unaamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu, kwa sababu kumtumikia Mungu kuna mambo mengi. Mimi hizi dini zina mambo mengi sana hizi dini hizi. Wewe ona tu hizi dini. Ndio maana kuna watu wanauana kugombania vyeo, wanauana kwa sababu ya nini, kwa sababu ya nini. Hizi dini zina vitu vingi sana hizi dini. Tumuombe Mungu tu atupe mwisho mwema, lakini kuwa kama Dr. Ruhana bana. Mimi ni mganga. Mimi ukija kwenye majini sawa, kwenye uchawi sawa. Usiwe ubaridi, usiwe uvuguvugu. Kama unaamua kunyoka nyoka, simama na njia moja. Mwenyezi Mungu ajue upo upande gani. Kuna baadhi ya watu wanamchanganya Mungu, anashindwa kuelewa wako upande gani. Huku wapo, huku wapo, huku wapo. Kaa nafasi moja, uitengeneze nafasi moja. Kama unakuwa mbaya kuwa mbaya, kama unakuwa mzuri kuwa mzuri.
Dr. Luhana, umezungumza vizuri kwelikweli kuhusiana na swala la Sheikh Mazinge, lakini hapo hapo kuna baadhi ya vitu niliweza kuvisikia mahali vilinipa ukakasi kidogo, nikaona leo nikikutembelea Dr. Luhana niweze kukuuliza baadhi ya vitu hivyo. Kuna mahali niliweza kusikia wanasema kwamba kuanika nguo usiku na kuziacha nje ni hatari kweli kweli kwenye afya zetu za maisha ya kiroho. Kwako Dr. Luhana, kwenye mtazamo wako kwenye hili swala, wewe unaona kuna kitu kinaweza kutokea chochote kibaya endapo mtu anaanika nguo nje usiku na anaziacha zinalala hapo hapo, na imekuwa ni kama utamaduni kwa sisi wa Afrika hususan wa Tanzania?
Katika makosa makubwa ambayo binadamu, wanadamu wanakosea, na haya mambo yapo kwetu Afrika. Hautakuta Muhindi anaanika nguo zake usiku, hautakuta Mwarabu anaanika nguo zake usiku, hautakuta si hata wazungu wanaanika, wanaacha nguo nje usiku. Afrika kuna mambo ya ajabu sana. Afrika ina vitu vya ajabu sana. Unajua mtu anaweza akaja akachukua nguo yako akaenda akafanya vitu vya ajabu afa akairudisha kwenye kamba. Wewe ukaja ukavaa, amekunuia, ukaja ukaua watoto, ukaua familia, ukaharibu ndoa kwa sababu ya kuacha nguo usiku. Unapoacha nguo usiku, watu wanachukuliwa wanaenda kwenda kuangia. Kule kwetu Kigoma, nikupe kisa kimoja. Kigoma walikuwa na tabia moja. Kwa neno walisema kwamba kwa Waha wanasema kwamba ukiyogera kumundu. Yaani mtu anachukua nguo yako, anaenda anaiweka chini. Akishaiweka chini, wakati wanamloga mtu wanatumia nguo yako. Kwa wale watu wengine, utakapoanza kuumwa, ndugu zako wakaenda kwa mganga, unakuja kuonekana umeroga wewe wakati aliyomfanyia tukio sio wewe. Hapo si umeelewa? Nirudie tena.
Hapo nimekupata vizuri.
Umenipata vizuri? Yaani namaanisha tena, nirudie tena kwa faida ya msikilizaji. Mtu anachukua nguo yako, wakati anamloga mtu ile nguo anaiweka chini, anakaa juu au anaivaa. Yule mtu akishamloga yule mtu akianza kuumwa, wale ndugu zako akienda kwa mganga, unakuja kuonekana wewe mwenye ile nguo ndio mchawi, umeroga. Kumbe maskini ya Mungu sio wewe. Yaani kazi amefanya mtu mwingine, lakini unakuja kuonekana umefanya wewe hiyo hiyo nguo yako hiyo. Kwa hiyo umeona hasara ya kulaza nguo nje.
Mazito kweli kweli hayo dokta. Lakini vile vile kuna mwingine akasema kutupatupa pedi kiholela. Dada zetu hapa amewazungumzia na mama zetu wamekuwa wakitupatupa pedi kiholela. Of course mimi binafsi yangu nimekutana na pedi nyingi kweli kweli huko mtaani, sehemu za majalalani, pedi nyingi kweli kweli nimekutana nazo kwenye ulimwengu wa kiroho. Hili likoje Dr. Luhana?
Katika makosa ambayo mama zetu, dada zetu wanayafanya mabaya ni kutumia pedi na kwenda nyuma za nyumba zao wanatia pedi kwenye mifuko au kwenye dustbin. Yaani mtu anaweza kakuroga akakufunga kizazi, mtu anaweza akakufanya ukableed mwaka mzima, mtu anaweza akakufanya ukawa, yani akakutumia jini, majini wabaya.
Yaani kutupia pedi mtu anakupata kiurahisi sana, kwa sababu pedi yani ina vinasaba vyako wewe. Katika sehemu mbaya ambao mama zetu wanakosea. Ndio maana kuna wanawake wengi leo wanasumbuka na vizazi, kuna wanawake wengi leo wanasumbuka na mahusiano, kuna wanawake wengi wanasumbuka na mapenzi, kuna wanawake wengi leo matumbo yanawauma sana. Pedi ni kitu kibaya sana. Yaani pedi ni vinasaba vyako. Ndio maana kuna majini yanakula damu za hezi, kuna majini yanakula uchafu, damu za hezi. Majini yapo mengi sana yanakula kama jini subihani. Jini subihani ni jini ambaye anakula damu za hezi, jini mchafu. Kwa hiyo katika makosa ambayo wanawake wengi wanayakosea ni kutupa pedi kwenye mifuko na kwenye majalala.
Inawezekana kuna mwanamke ambaye anakutazama sasa amekuwa akifanya kwa mchezo kwa kutupa pedi ovyo ovyo. Una kitu gani cha kumwambia Dr. Luhana?
Ninaomba achukue mkaa mmoja, achukue ndimu 7, azikatie katie, azitie kwenye, achukue ndoo safi, ndoo ya maji safi, achukue mkaa mmoja na ndimu 7, achukue na majivu, aende dukani akanunue khalititi, inakuwa kama hivi hivi, khalititi, achanganye kwenye yale ya maji, aoge kwa manuizi ya kutoa laana na mikosi na vitu vibaya ambavyo vilimkumba bila yeye mwenyewe kujijua. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata ahueni, atakuwa muzene kabisa.
Hapo hapo Dr. Luhana, kuna mwingine alisema ya kwamba wadada wanazimana nguo za ndani. Hili kwenye ulimwengu wa kiroho linaweza kuwa na hasara gani ama linaweza kuwa na faida gani?
Kwanza katika makosa makubwa sana ambayo hata mimi kuchukua nguo yangu mimi sirudi tena kuivaa hiyo nguo. Yaani mimi hapa hata kama ni kanzu nimevaa mara mbili mara tatu, bora nikupe ukanunue ile nguo niichome moto. Kwa sababu kuna watu wengi wameuawa kwa sababu ya nguo zao. Kuna watu wengi wamefungwa riziki zao kwa sababu ya nguo zao. Unajua mimi nikipata nguo yako umenisishia kazi. Yaani hata kama nataka kumloga mtu fulani, nikapata nguo yake ya ndani, nikapata nguo yake ya aina yoyote, ninamfunga riziki, naweza nikampeperusha, nataka nimuhamishe Dar es Salaam, asije akakaa maisha yake yote akanyaga Dar es Salaam. Hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo kupitia nguo yako wewe, ndio maana kuna watu maisha yao sasa hivi yamekuwa ni magumu kwa sababu unasikia kwamba nguo yangu ilipotea, chupi yangu ilipotea, nilianika kwenye kamba sikuona chupi, si nilikuta nguo yangu kuna kiuzi kimetoka, nilikuta nguo yangu imekatwa. Kwenye nguo yako, sababu nguo yako ni wewe mwenyewe. Mimi nikipata nguo yako nimekupata wewe. Kwa kuna mambo mengi sana mazito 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 ambayo watu wengi sasa hivi wanaumwa. Maradhi hayaeleweki, maradhi yanajigeuza geuza. Leo mtu anaumwa hapa, kesho anaumwa pale, kesho anaumwa hapa. Chanzo ni nini? Chanzo nguo yake ilikatwa, kuna nguo yake ilipotea, kwenye nguo yake kuna uzi walichukua, kuna nini. Yani mimi nakufanya kitu cha aina yoyote nikipata nguo yako. Kwa hiyo kupitia nguo yako mtu anaweza kufanyia jambo la aina yoyote. Kwa hiyo nawahasa mama zangu, kwa sababu nyie mama zangu, dada zangu ndo ambao mnapenda kufua usiku. Mnapenda kufua nguo za watoto mnaziacha usiku. Mnapenda kufua nguo mnaziacha nje. Jamani, nawahasa sana. Nguo zenu ni wewe mwenyewe. Ya mimi nikipata nguo yako mimi nimekupata wewe. Ni sawa sawa mimi nimeibiwa. Nikiibiwa kuna mtu labda wale wezi wamekuja, wezi wameiba, labda wakakimbizwa wakaacha ndala. Mimi ile ndala uliyoiacha, ile ndala ni wewe. Kwa hata nguo yako ni wewe mwenyewe. Kwa jitahidini sana kulinda nguo zenu. Jitahidini sana kulinda hivyo vitu, msisahau nguo nje. Jamani, uchawi upo. Kuna watu leo hii wanaumwa maradhi ya kujigeuza geuza. Shehe, kuna watu hawana amani. Leo mtu anaumwa hapa, kesho anaumwa pale, kesho anaumwa hivi, kesho anaumwa hivi. Ndugu zangu, haya mambo yapo na tuliyakuta na tutakufa tutayaacha, ila kuna watu wanateseka katika hii dunia. Unaelewa vizuri shehe?
Kwa kumalizia dokta, kuna mmoja yeye alisema kwenye comment ya kwamba alilala usiku lakini ameamka asubuhi anakuta amechanjwa chale. Hii mekanizmu inakuwaje dokta?
Hii mambo ipo. Haya masuala ya kuchanjwa chale yapo, kwa sababu kuna muda mchawi anakuchanja chale kukutisha, na kuna mwingine anakuwekea muhuri chale ya kichawi. Haya ni mambo ambayo ni mabaya sana katika maisha ya mwanadamu. Ukiwekewa muhuri wa kichawi shekhe, utakapofika sehemu ya aina yoyote, ukifika tu mchawi ukikuona anajua ndugu yetu yule pale. Kwa usiku anakupitia, mnaenda kuwanga. Ndio maana kuna watu ni wachawi lakini hawajijui kama ni wachawi. Wapo wengi sana tunaishi nao. Ni wachawi ila hawajijui kama ni wachawi. Yaani hawajafunguliwa macho tu.
Lakini wana jini cheketu ndani ya miili yao. Usiku anaota anapaa, anaenda, anakuja anachukuliwa, wanaenda na wanga, anarudishwa. Anaota analishwa. Anaota anakabidhiwa vitu. Shehe, kuna watu ambao mimi alikuja mgonjwa hapa siku moja. Hiki ni kisa cha kweli kabisa. Wakati nimepiga ramli, yule binti alikuwa anataka kukabidhiwa uchawi na shangazi yake. Yaani ameshafanyiwa taratibu zote mpaka jini cheketu kashakabidhiwa. Kila kitu kashakabidhiwa. Sasa changamoto ikaja sehemu moja. Changamoto ikaja sehemu moja, yule binti nikawaambia bana, huyu mtu anakabidhiwa uchawi. Wao hawakuniamini.